Kwa kweli chama kinatarajia kuona wabunge wote na madiwani wote na wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji wakifanya kazi ya kuwahudumia wananchi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza. Huo ndio wajibu wetu wa msingi, na chama chetu kitaendelea kupata imani ya wananchi. Chama chetu kitaendelea kushinda chaguzi kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na rais wetu na wabunge wetu na madiwani wetu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chaguliwa kwa kazi nzuri tunayofanya ya kutekeleza ilani. Na hapa nataka nimpongeze rais wetu Dr. Samia, amefanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pigeni makofi ya kutosha rais.
Mheshimiwa, nimefanya jitihada ya kupandisha mfuko wa miundombinu wa jimbo kwa ajili ya miradi ya barabara. Tumefika sasa bilioni kwa mwaka wa jana wa fedha 23/24 ilikuwa shilingi bilioni 1 kutoka milioni 500. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na kubwa mtulio nayo kwa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan ametuongeza fedha, sasa tumefika shilingi bilioni 1.5. Mwaka huu wa fedha zinakuja huko kwenye mabarabara, msiwe na wasiwasi, tunarudi tena kuweza kutengeneza barabara zetu.
Taifa letu la Tanzania ni taifa ambalo ni zuri, ni tunu nzuri. Viongozi wetu waliopo wanajitambua na pia ni kwamba wanaelewa maana ya uongozi ni kitu gani. Tuna imani ni kwamba watawapa Watanzania kile kitu wanachoweza kukihitaji kwa maana ya maendeleo mazuri. Tunajua hata sasa hivi akina mama wapate maisha mazuri, vijana wapate maisha vizuri, wazee wapate maisha vizuri, kama jinsi ambavyo tunakuwa tunaona wazee mpaka sasa hivi wanapata huduma ya matibabu bure kwa sababu ya msamaha wa matibabu. Kwa haya yote ni matunda ya Chama cha Mapinduzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.